Bibi huyo.
Karibu.
Asante mzima.
Kwema.
Mbona umejibana kama mjusi?
Hamna, napika hapa.
Ah, unapika?
Karibu.
Unapika nini huko?
Ugali.
Ugali? Ugali unanukia kaa wali. Oya nani?
We tena.
Shakira yupo?
Yupo.
Hebu nitie.
Dada. Da Shakila. Da Shakila.
Wewe ni wewe unaita hiyo jamani, mchana huu.
Kumbe wananisikia. Wananisikia vizuri, wamechunia tu.
Hamna bwana. Samahani mpenzi, nilikuwa nimelala.
Ah, ulikuwa umelala?
Nimelala mchana, nimelala choka ta.
Ah, umelala mchana. Ah.
Baby.
Mashallah. Hali yako?
Nzuri mambo.
Safi kwema?
Kwema za wewe?
Ah, salama. Basi bwana, nadhani tulishaongea kwenye simu kuhusiana na ile mitikasi ambayo ulikuwa unaitaka.
Ndio.
Nimejitahidi bwana, nimefanikiwa kupata kipato kidogo hiki, nikasema nikikaa nacho naweza nikakitumia, ni bora nikuletee ukae nacho mwenyewe.
Nashukuru yani, jamani mpenzi wangu Mkojani. Yani na kiwewe na matumaini yani. Asante baby, asante.
Asante jamani. Sasa wewe naye usimalize sasa raha zote hapa hapa nje. Wewe sikia, jiandae.
Ndio.
Alafu ukishajiandaa usiku tunakutana pale tunapokutanaga pale. Jamani, huyu. Fanya hivyo basi na wewe.
Nashukuru yani hapo kwanza nenda saluni, jambo la kwanza saluni, nikatengeze kucha na vinywele nyusi, unajua vinywele vina nini? Tukapo dela jipi alafu mambo mengine tuka baadaye.
Basi hamna shida. Usisahau kuja na nani mipango yangu ile.
Aya, basi nikuageage.
Jamani.
Unapenda.
Napenda pia.
Bwana baadaye bwana.
Jamani.
Bwana nenda.
Jamani. Asante. Basi baadaye.
Asante. Haya baby.
Haya haya.
Haya baadaye.
Haya.
Wewe bwana, hebu kwanza nikuulize. Naona siku zinaenda, wiki imeshafika mpaka sasa hivi uko kazini uende, imekuwaje kwani? Na hela umeshapeleka.
Sasa wewe unaniuliza kwa adabu gani? Wewe unafikiria kwenda kazini ukishatoa hela kama unaenda kununua shati dukani eh?
Sasa kwa nini hujaniambia? Ina maana hayo mambo yalikuwa kuniambia, mbona mwanzo umeniambia? Wewe umeniambia tunatoa pesa unaenda unapata kazi. Sasa naona umekaa na hujaniambia chochote, mimi nitajuaje kama umeambiwa baada ya wiki au baada ya siku ngapi?
Hapana, mie mwenyewe ndo ningekwambia kwamba bwana kazi naanza leo, wewe jukumu ni kutoa tu ile hela. Si wenyewe wameniambia watanipigia simu. Kwani si nitapigiwa simu si nimekaa? Pia kukaa nyumbani kosa. Kwa unataka nzurule tu hata kama sina simu ya kwenda nikazurule tu ngogo na mabaskeli nife ndo furahi. Mimi si mtoto mdogo, mimi najielewa. Tena iwe mwanzo na mwisho, najuta kuchukua hela yako, unaanza kunisemanga. Kisa ile umeenda umekupa wewe. Si bora hata usingekopa. Ningejua mwenyewe hiyo ile inaitwa wapi. Ningejua cha kuuza huko ndani. Kama ningeuza kitu chochote nikapata hiyo ile alafu maisha yangu yakaendelea kuliko hivyo unavyonigasigasi.
Basi mume wangu nisamee, mimi sijajua, ilibidi uniambie, natakiwa uniambie. Bwana kule nimepeleka pesa umeniambia baada ya wiki moja. Lakini wewe unakaa kimya, mimi nitajuaje sasa? Mimi najua pengine umetumia matumizi yako binafsi. Basi nisamee mume wangu. Nisamee, nisamee mume wangu.
Mkusamehe.
Haya, nikupikie nini?
Chochote.
Sasa mbona umepanic?
Basi nipikie wali.
Wali.
Au nipikie ugali na tambi, tu ugali na tambi. Au pika ndizi. Au nipikie chapati basi na samaki wa kukaanga. Au nipikie viazi vitamu kama futari. Au acha usipike chochote ushanitibu wanyongo.
Sasa mume wangu mambo gani hayo? Si ameshaisha, kwani nimekosea kukuuliza?
Au nipikie chai na mkate. Mke wangu, nipikie wali eh? Au pika vyote kama kuna hela huko ndani. Hela gani? Hela gani?
Nakuuliza hela unafanya
Hebu niache basi. Wewe usinifute hivyo.
hapa, subiri kwanza.
Acha kunifuta futa hivyo. Hela gani sasa? Kwani masuala hela si nishakwambia? Kwani kila siku unauliza kitu kimoja?
30,000 ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya nini?
Ya kwenda kufuatilia kazi.
Hapa unafanya nini?
Sijaitwa sasa kule kwenye kazi.
Wewe hujaenda kwenye kazi.
Jagul, you bastard. Kwa nini una mdomo sana wewe?
Sio mdomo, kila sehemu madeni. Nenda katafutia kazi mume wangu, mbona unakuwa hivyo?
Yaani 30,000 ndio unanisababisha, unanidhalilisha watu wote mpaka majirani wajue kwamba mimi nadaiwa 30,000. Ndio adabu gani?
Mbona kuwa nayo? Mbona hayo kuwa nayo?
Si kwa sababu nasubiria kazi.
Wenyewe wanataka pesa zao, nimechoka kila sehemu ukipita unaonyeshwa vidole. Kwani mume wangu